Alaikum jamii Waislamu, mwaonaje hali zenu nazo zenu familia? Ama kwa mimi mzima namshukuru Karima, afya ipo salama, mimi nayo familia. Ni utenzi maalumu, tungo njema mufahamu, kipindi kilodhimu, redio ni chatolewa kutoka Redio Nuri, kipindi cha mashairi, saa 3 ikijiri, kila Jumamosi huwa mambo udhalilishaji nchini yamestadi, wapo wanaojitahidi zahama kuiondoa udhalilishaji janga, tunapaswa kupinga, sheria zimeshatungwa sasa kuzisimamia. Sheria wasaidizi wanafanya kubwa kazi kulitatua tatizi lisije kwetu kuingia, kutumia mashairi mimi na wewe sanjari, tuliushe Zanzibari jinamizi lilongia, wasaidizi sheria elimu amepatiwa kusudi kuliokoa taifa Zanzibaria, wasaidie wanyonge, haki zao zisipite bila malipo yoyote, kazi wanaifanyia. Piga kelele kwa wanasheria. Ila hilo hawajali, lengo ni kuyakabili kila penye mushikeli, wao waweze tatua. Ofisi zao jueni zimeenea nchini, zimo mote wilayani, Pemba na Unguja pia. Kwa serikali hongera kwa kuinua idara iliyo bora, msaada wa sheria, mkurugenzi makini, yeye yupo idarani, Bi Hanifa Ramadhani, kitini leo kapoa, tupo naye hapa leo mchana hadi machweo, ajenda na mengineyo yote atashuhudia. Kazi zao nyingi sana, wa kweli wanapambana, wafanya kazi kwa maana, msaada kutoa. Mama we mkurugenzi, tunakuomba watunzi, mzigo hatuwezi, twaomba kusaidiwa. Kipindi ukiamini cha Tungo Njema jueni, Redio Nuru Mtoni, twaomba kusaidiwa.
Kipindi ukidhamini tutanufaika, kwani nasi twakula yamini, nawe pamoja tagua kipindi kende hewani, sheria wewe amini, litakuwa miongoni linalohusu sheria. Sheria usaidizi zote zile zenu kazi, kwa mashairi na tesi, sisi tutawaghania na kila utapotaka na sisi kujumuika, popote utapofata, hilo wazi twakwambia. Leo nisimame hapa kusema sana kumpa, sitaki nitoke kapa, shughuli kuichafua, kaitama kituoni, salama niliyegani, tungo njema ni makini, Radio Nuru Mtoni, mshiko ndiye mtunzi, aliyetunga utenzi, tungo njema ameridhi, naye ameshatulia. Tuna imani na mama